Naam, mlango unaofuatia babu ma jaa fi na'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlango unazungumzia ubainifu ma jaa, yale yaliyopokelewa, fi na'li, kuhusu viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fi na'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlango huu utazungumzia ubainifu wa yale yaliyopokelewa kuhusu viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Qatada. An Qatada, kutoka kwa Qatada amesema, qultu li Anas, nilimwambia Anas bin Malik, qultu li Anas bin Malik, nilimwambia Anas bin Malik, kaifa kana na'lu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaifa yani namna gani au vipi vilikuwa viatu vya Mtume, kana na'lu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au vipi vilikuwa au namna gani vilikuwa viatu vya Mtume, kaifa kana, namna gani vilikuwa au vipi vilikuwa na'lu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal Anas bin Malik akasema hivi, lahuma qibalani, viatu vyake Mtume sallam vilikuwa na qibalani. Mumana qibalani, qibalani imefasiriwa katika Karibu al-Alfadh katika kitabu changu. Qibalani tutasema ni muthanna, lakini mufrad singular ni qibal. Ni nini? Ni zimamu na'l. Tukisema zimam ni kamba ya viatu, hii ndio inaitwa alqibalu. Au wa huwa sairu, ni uzi wa ngozi, alladhi yakunu baina al-asba'aini, ambao mara nyingi unakuwa unapovaa viatu uzi ule unakuwa baina ya vidole viwili. Ukivaa viatu kwa hiyo vidole viwili hapa inapita ule uzi. Sasa uzi ule unakuwa ni miwili. Hii ndiyo maana ya kibalani. Kwa Kiswahili tunasema kanda mbili. Ukisikia mmeibiwa bwana, viatu gani? Kanda mbili, yani nakusudiwa ndio hizi kibalani, viatu ambavyo vyenye kanda mbili. Hivyo ndivyo viatu ambavyo vilivyokuwa vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Qatada qala, anasema qultu li Anas, nilimuuliza kwa maana nilimsemeza na kumuuliza Anas bin Malik radhiallahu anhu, kaifa kana na'lu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, viatu vya Mtume vilikuwa namna gani au vipi vilikuwa viatu vya Mtume? Qala, akasema lahuma qibalani, vilikuwa vina kanda mbili. Kibalani yani kama hivi kanda mbili hizi tunavyoziona tunavyovaa, basi zilikuwa ni hivyo. Hadithi inayofuatia hapo mbele, hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema Ibn Abbas, kana linali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kibalani, vilikuwa viatu vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vina kanda mbili. Kisha akasisitiza ni mathniyu. Mathniyu yani hii ni kilma imekuja kusisitiza tu, haina maana nyingine, kwa maana mathni, kwa maana mathna, muthanna, yani vitu viwili, yani hizo kibalani mathniyu au muthniyu au muthanniyu, yote ni sawa. Kwa hiyo vilikuwa viatu vya Bwana Mtume vina kanda mbili, kibalani kanda mbili, mathniyu au muthaniyu, yani kanda mbili mbili, yanakusudia mbili. Shirakuhuma, neno shirakuhuma vile vile lina maana sawa na kibalani. Ukisema shirak kwa maana ya uzi, amefasiri hapa anasema shirak ahadu siyur an-na'l yakunu ala wajhiha. Shirak ni ukamba au uzi ambao unakuwa juu ya kiatu. Almuhimu ndo vile vile ukisema shirak, ukisema kibalani ni zile kanda mbili ambazo ziko juu, haziwi chini ya nyayo. Kwa hivyo anasema kana linali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani, kulikuwa na viatu kulikuwa kwa viatu vya Mtume vina kamba mbili ambazo ni hizo tutasema mathniyu na shirakuhuma, ikawa hizo kanda mbili ndo kama nyuzi zake, yani Ile kanda mbili zina support kwamba wewe ukivaa kile kiatu hakivuki shirakuhuma, zina kutight. Naam, hadithi hii ni hadithi sahihun. Vile vile Al-Albani rahimahullahu ameandika kwa maana ni sahihi. Naam, hadithi iliyofuatia hapo mbele ni Isa bin Ibn Tahman. Isa bin Tahman qala, anasema akhraja ilaina Anas bin Malik, alitutolea, akhraja ilaina, alitutolea Anas bin Maliki na alaini, viatu viwili, jardawaini, ambavyo vilivyokuwa havina manyoya juu yake. Jardawaini, havina manyoya. Neno hili jardawaini ay la sha'ru alayhima, sha'ru yanakusudiwa manyoya ya mnyama, la sha'ru alayhima. Kwa hivyo neno zima inaambiwa jardawaini. Jardawaini bimaana ni viatu ambavyo vilivyokuwa havikuwa na manyoya juu yake. Lahuma, viatu hivyo vilikuwa na nini? Kibalani. Kibalani tushaifasiri nini maana yake. Isa bin Tahman anasema qal akhraja ilaina, alitutolea nani Anas bin Malik na alaini viatu viwili ambavyo ni jardawaini vilivyokuwa havina manyoya juu yake. Lahuma, vina nini? Kibalani, vina kanda mbili. Fahaddathani Thabit baada an Anas, akansimulia, fahaddathani, akansimulia bwana huyu anaitwa Thabit baada kwamba Anas bin Malik kashavitoa vile viatu. Ina maana kavitoa, hakukuwa na maelezo, yeye kavitoa. Kwa hivyo huyu Thabiti anamuelezea nani? Huyu Isa bin Tahman anamuelezea, anamwambia hivi, annahuma kanata na'alai nabii, vile ndio vilivyokuwa viatu vya Mtume. Ala, annahuma kanata, kwamba viatu vile unavyoviona alivyotoa Anas ni vile vilikuwa na alai nabii, ndio viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala, kumbe vilikuwa ni vile, havikukuwa na manyoya juu yake wala havikuwa na manyoya na vilikuwa vina kanda mbili. Isa bin Tahman anasema qal akhraja ilaina Anas bin Malik alaini jardawaini, yani viatu viwili ambavyo havikuwa na manyoya juu yake, lahuma qibalani. Fahaddathani, akansimulia Thabit baada an Anas, baada ya Anas Malik, annahuma, kwamba viatu hivyo kanata, vilikuwa na alai, ni viatu viwili vya nani? An-Nabii sallallahu alayhi wasallam. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele, an Ubaida bin Jurayji, kutoka kwa Ubaida bin Jurayji, annahu qal li Ibn Umar, kwamba alimwambia Ibn Umar, annahu qala li Ibn Umar, yani Jurayj na Ubaida bin Jurayj alimwambia nani? Alimwambia Ibn Umar radhiallahu anhuma, raaituka, na kuona, talbas, wavaa, an-ni'ala, viatu ambavyo ni asibtiya. Asibtiya mumana sibtiya. Sibtiya imefasiriwa katika Gharibul Alfadh katika kitabu changu, anasema asibtiya allati la sha'ru alaiha, ni vile viatu ambavyo havina manyoya juu yake. La sha'ru alaiha, viatu ambavyo havina manyoya basi vinaitwa kwa jina la asibtiya. Na kwa nini? Kwa sababu ni viatu vimetengenezwa kwa juludul baqara almadbugha, kwa ngozi ya ng'ombe ambayo imedighabiwa. Kudighabiwa ni ile ngozi ikawa sasa imetolewa manyoya kabisa kabisa. Lianna sha'raha, kwa sababu manyoya yake sakata, yametoka yote. Kwa hiyo hapa yaonyesha ya kwamba sibtia ni kiatu ambacho kilichokuwa hakina manyoya juu yake, ni cha ngozi lakini hakina manyoya. Raaituka talbasu na'la, na kuona unavaa viatu za sibtia. Qala, akasema inni, hakika yangu mimi Ibn Umar huyo, raaitu, nimemuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbisu an-ni'ala, Nimemuona akivaa viatu, yani viatu ambavyo allati laysa fiha sha'ru, viatu ambavyo havina manyoya juu yake. Inni raaitu, hakika mimi nimemuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbis, akivaa ni'ala, viatu ambavyo yani lati laysa fiha sha'ru, havina manyoya juu yake, ndio yosibtia. Wayatawadda fiha, na akatawadha ndani yake, yani na hivyo viatu hivyo. Fa ana uhibbu an albasaha, na mimi napenda nivae viatu sampuli hiyo. Fa ana uhibbu, na mimi napenda. Ibn Umar anasema napenda nivae viatu vya nani? Viatu sampuli hiyo havina manyoya. Kuonesha Ibn Umar ni katika masahaba ambao walikuwa wako front line sana katika kufata mambo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo lolote ambalo alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi na yeye alikuwa anaharakia sana kulifanya lolote. Kwa hiyo angalia mapenzi ya masahaba na jinsi walivyokuwa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume kavaa viatu havina ngozi juu yake. Ibn Umar anasema na mimi navaa hivi. Si sheria kwamba lazima ivae hivyo. Sasa anaambia mazali Mtume kavaa hivyo. Lakini Waislamu wa sasa wana argument nyingi katika masala kama haya. Kwani kuna ubaya gani? Kwani si ukivaa vingine hakuna tatizo? Basi. Sasa mbona unamwiga wewe viatu vya Michael Jackson? Kwani kuna ubaya gani bwana? Mbona unavaa viatu vya kina Diamond wewe? Kwani kuna ubaya gani bwana? Sasa Mtume alivaa viatu havina ngozi. Sasa na wewe kama utapendelea itakuwa ni jambo zuri zaidi, ingaje si sheria. Ndio yale tulozungumza katika darasa za nguo, kwamba Mtume SAW salam alikuwa akipenda sana nguo ya kanzu. Sasa mtu ana argument, kwani ukivaa nini kwani kunapata dhambi? Au pata dhambi? Bwana, Mtume wako kanzu ndo alikuwa akiipenda zaidi, tena rangi nyeupe. Kwani kuna ubaya gani? Kwani nitavaa nguo, kwani kuna ubaya? Sasa hivi ndivyo watu wanatakikana kwamba mambo aliyokuwa akiyafanya Mtume, hata kama si sheria iliyokuamrisha, basi angalau basi jipendekeze pendekeze, yanaweza kukusaidia hayo. Innamal a'malu binniyat, kwamba unafanya jambo kwa nia, kwamba Mtume za salam alifanya nini jambo hili alilifanya. Na mtu mwingine ukimwambia bwana Mtume hakuvaa tai, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna suti, kwani kuna ubaya gani bwana? Bwana, Mtume wako hakuvaa suti. Sasa wewe jaribu kujiegeza na Mtume kavaa kanzu, vaa kanzu. Hii ni moja katika yani hikma ya msahaba. Inasemekana Ibn Umar alikuwa katika hali ambayo hata bwana Mtume sallam alikuwa siku hiyo kaamka mguu wake achechemea, basi naye vile vile anachechemea. Nini? Jinsi ile pupa ya kumfuata Mtume sallam. Zimekuja riwaya Ibn Umar alikuwa anakwenda katika msafara, kufika sehemu akasimama na watu wakasimama, wakamuuliza vipi? Wakasema mimi nilipokuwa na Mtume hapa alisimama, kwa na mimi nimesimama. Nakumbuka tulipokuwa tukisoma kwa Sheikh Nasr Bachu, Allah mrehemu, kulikuwa na mwanafunzi mmoja, yani yeye alikuwa tu extreme, yani kila analofanya Bachu basi na yeye ndio hivyo. Na alikuwa maskani yake kule Zanzibar sana, sehemu moja inaitwa Jos Corner. Kwa hivyo akisikiza darasa siku ya pili akienda Jos Corner anaanza kuwasimulia wale jana darasa bwana, jana. Yani Sheikh Nasr Bachu alizungumza, yani anazungumza vile vile. Sasa kumbe Nasr Bachu alikuwa mara nyingi akisema alafu anafanya hivi, hizi sharubu zinaingia majasho, basi na yeye anasema alafu. An Ubayd bin Jurayj annahu qala li Ibn Umar radhiallahu anhuma ra'aytuka talbasu an-ni'ala as-sibtiyya, na kuona unavaa viatu vya sibtia. Qala, akasema Ibn Umar, inni, hakikangu mimi, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yalbas an-ni'ala, yani allati laysa fiha sha'r, yani akivaa viatu ambavyo laysa fiha sha'r, havina manyoya. Watawadda fiha, na atawadhia, yani viatu hivyo. Fa ana uhibbu, mimi vile vile napenda, an albasahuma, an albasaha, kuvaa viatu hivyo. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni Sahihun, hadithi ni sahih kama ambavyo alivyoisherehesha Al-Albani rahimahullahu, akasema kwamba ni hadithi sahihun, haina mushkili wowote. Naam, tutasimamia hapa katika hadithi hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, hadithi ya nne kwa mujibu wa kitabu changu. Inshallah juma lijalo tutaendelea hadithi ya tano.